Nimematch sura na kila kitu. Walikuwa wamesema black, black and gold. Angalia mpaka unaweza fikiria niko na socks. Kumbe ni mguu. Kiatu kama maybe 5,000, longi, suti labda 15,000 ama hapo kitu kama hiyo, miwani 200. Ziko mingi, hizo ni zangu. Mimi najua ni gani, lakini next year lazima wanaijua hiyo goal hawa watu. Waulize ni gani, wanajua. Just being myself, that's the biggest achievement. However much dunia inajaribu kukubadilisha, you still remain the same person. Hata government ina hire magari, government haina magari, so there is no problem with hiring. The problem is una hire kwa nini? What's the end game? What's the purpose? Kwenye Pluto Bulletin naona una cover event kabisa. Guys, make sure you subscribe to Pluto Bulletin for the latest best news, au sio?
So guys, bado tuko location. Yeah, tuko 9 Spark Mall. Yeah, na magari bado zinaingia hapa. Kuna gari kinyama ambayo nimeiona. Wacha tuone huyu ni nani ndo anaingia. Anaweza kuwa ni director wa Urban Wheel, anaweza kuwa ni mtu mwingine, lakini gari ni unyama zaidi. Wacha tuone. Yeah guys, tuko hapa the Pluto. Make sure like tumerudi vibaya sana. Angalia. I think ni ule director mwenyewe ni huyo. Yaani hii sasa ndio raha ya VVIP. Yaani ukikuja huku kuhaya magari. Sasa hii sasa ndio VVIP yenyewe. Gari kali tunasema siku zote Urban Wheel. Yeah. Acha nikuonyeshe kitu. Guys, make sure like una subscribe. Road into 200 subscriber the Pluto Bulletin. Nitakuwa nawaletea interview every time every day. Wacha waingie then tutauliza maswali. Gari ziko hivi, gari ni moja, mbili, tatu, nne. Ziko hivi ndio tunaingia na tuko 9 Square Mall. Yeah. Wacha tuone ni aje. Yeah. Lakini mimi na magari, mimi sijui magari sana. Sijui magari sana. Yeah. Sitaki kwanza kutaja magari then mniambie hiyo sio gari yenye umemention. Wewe jiangalie, mimi sijui magari. Yeah. Wacha waingie sasa. Wacha waingie tuwachukue. So guys, make sure una subscribe, tunaenda nalo venye iko. Yeah. This is the Pluto Bulletin na tumerudi very big. Na mimi mwanangu niko hapa nyuma najiita host Redian, au sio? Sijui ni nini wanagojea. Sawa. So guys, tunawagojea waingie. Ya ule ni MC Chris ako pale anaambia kuwa watu wakuje hii side kwa sababu mdosi wa Urban Hill, Urban Wheel ndo anaingia. So guys, nitakuwa hapa nawapatia one on one. Kitu ikitokea napandisha tu on time. This is the Pluto Bulletin, the one and only Kenya One Online Media, au si wanangu? Na hapa nyuma yenu ni host Redian. Make sure like una watch interview zetu zote. Kuko hivi, kuko hivi. Unajua mi wanangu nawapenda sana. Ndio maana everything mi lazima niwaonyeshe. Kuko hivi. Yeah. But unajua watu wako kwa hii event wote walikuwa only invited. So ukiona mtu mwenye ako huku na ako invited, huyo mtu like aliingia tu kihalali.
Haya, tukaribia hapa mbele.
Then walikuwa wanavalia black na golden.
Tukaribia hapa mbele tafadhali. Ladies and gentlemen, tukuje upande huu tafadhali.
I think ni gold. Black na gold.
Upande huu. Msiogope, picha tutapigwa baadaye.
Yeah. So guys,
Tukuje upande huu. Thank you.
acha tuone ni aje. Hiyo ndo Mulamwah anakuja hivi.
And the last person atakuwa mwisho mbele.
Mulamwah.
Kuja upande huu.
Hiyo ndo Mulamwah.
Hatuko wengi, so msitarajie watu wakuje wote ati sisi ndio tuko.
Mulamwah. Na ukispot msanii wako hapo, andika tu hapo umeona nani leo.
Hakuna wengine.
Unajua wako ndani, huyo ni familia jeshi.
So good evening.
Huyo ukispot tu msanii wako mwenye alikuwa huko ndani, andika tu hapo.
Good evening. Good evening.
Kwa sababu unajua wasanii wenye nawajua si wenyewe, like msanii mwenye nawajua na wewe kuna wasanii wenye unawajua wako huku na siwajui.
Salimia mtu patie high five, patia mtu high five. Patia mtu high five. Thank you so much for coming. Now we want to start. I want to invite one of us so that we can
So guys, ukispot mtu huyo ndio Mulamwah. Angalia suti.
ilikuwa sawa
Huko amepiga kinyama sana.
Mulamwah Konki.
Alright.
Eh, tuko salama.
Wagwan, nasemaje baba?
Waambie hapa tuko the Pluto Bulletin.
Ah, tuko kwenye Pluto Bulletin. Naona una cover event kabisa. Guys, make sure you subscribe to Pluto Bulletin for the latest best news, au sio? Eh, pale kwenye YouTube, sio?
So nikuulize, luku ni pesa ngapi hivi?
Ehe. Luku unajua sijui, mi huambiwa mwisho wa mwezi mambo ya luku. So navaa tu nakuja event. Designer nitaambiwa baadaye wakati wa invoicing, but not much, not much. Kiatu kama maybe 5,000, longi, suti labda 15,000 ama hapo kitu kama hiyo, miwani 200, mambo madogo.
So nikuulize, nguo huu unabadilisha after imeenda umeivalia for how long?
Kama nakuja kwa event navaa mara moja kwa sababu mtu anaweza fikiria ni TBT, unaona? Lakini nikiwa nyumbani pale napiga ma remix, ama nikienda event ya ushago huko yenye najua hakuna mtu atanipost, napiga remix.
Lakini si unaona leo kama waje kufanyia vizuri kwa sababu umevalia black, then skin yako ni dark.
Nimematch sura na kila kitu. Walikuwa wamesema black, black and gold, angalia mpaka unaweza fikiria niko na socks, kumbe ni mguu.
Itabidi leo nikuweke filter.
Ah, itabidi nipake pake rangi angalau at least nionekane.
Yeah, so nataka uambie leo event ni gani?
Naona wameanza. Ehe.
Leo event ni gani?
Leo ni launch ya Urban Wheels Car Rentals. Jamaa wanoma sana ikikuja ni upande wa car rentals, matransfer zinaitwanga airport transfers, mambo kama hiyo. Ukitaka gari poa ya harusi, sherehe, nini nini, this way you come for the best deals, best prices. Inakuwa ni fiti sana. Gari ziko aina zote kutoka Mercedes, Bentley, Subaru, Toyota 550, ukitaka utaipata tu hapa, au sio? It is what it is.
Naona wasanii wengi kweli, mbona wachague wasanii kwa partnership nao ama kuwaleta kwa event yao wapi?
Ni marafiki kwa sababu ni watu ambao tumework nao before. Kwa show yangu walikuwa, so sijajua kuhusiana na wasanii wengine, lakini najua wako na rapport nzuri na wao. They have worked in one way or another, or they have supported them in their events or mambo yao. So ni partnership, it's more of friendship. That's why utaona wasanii wako area pia.
But wasanii pia wanapendanga kuhire magari kwa sababu event ni usiku, lazima uingie na gari na
Yeah. Mzito mzito, eh. Lazima lazima kuchocha, you attract what you attract. Umesikia? Ukitaka mdosi akuone na heshima, fika in style, hakuna mtu atakujudge. As long as unajua una hire kwa nini, for what purpose. Hata government ina hire magari, government haina magari, so there is no problem with hiring. The problem is una hire kwa nini, what's the end game, what's the purpose? That's what counts.
Okay, niko na swali moja. Achievement yako ya hii year, this year achievement.
Yeah.
Umeachieve nini this year?
Just being myself. That's the biggest achievement. However much dunia inajaribu kukubadilisha, you still remain the same person. So hiyo inakuanga achievement ya kwanza before any other thing. So ukiachieve hiyo, not to be swayed by vitu mingi, then you have achieved a lot. Otherwise mambo mingi imefanyika sana.
Ni goal gani ya this year yenye ulikuwa umeweka na huja achieve bado?
Goal ziko mingi, hizo ni zangu, mi najua ni gani, lakini next year lazima wanaijua hiyo goal hawa watu, waulize ni gani, wanajua.
Sawa, thanks for your time.
Welcome bro, thank you. I appreciate.
Sawa. So guys, wacha tuone itakuwa aje.